Niondoke naye mzee, tunaondoka sasa.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja nikuibie siri. Leo tumekuja kwa muogo mchungu, sio mchungu wala nini, nimekuja hapa kuja kumchokoza chokoza, nimletee machokozi alafu nione naye ukali wake ukoje. Mtazamaji, moja kwa moja jicho langu limeshapata hasira, moja kwa moja tunaelekea huko. Tumekuja hapa kwa muogo mchungu, umeona moja kati ya wasanii wakubwa ambao wana maendeleo, wana mafanikio makubwa, lakini mimi nimekuja hapa kukulipotia matukio live moja kwa moja, siogopi lolote mtazamaji, nimefika hapa. Umeona mzee mwenyewe huyu hapa, mzee ameshika tama kweli kweli, amehuzunika kwa sababu hapa haya maua yote haya anafuga manyoka, kwa sababu manyoka hayo yanatembea tembea humu usiku, anafungulia anang'ata watu kule, usiku yanarudi huku. Kwa hiyo mzee wangu nimekuja hapa kumhoji na siogopi lolote, siogopi lolote, muogo mchungu ndo huyo hapo. Mzee, shikamoo.
Mara habari gani?
Salama, habari ya kazi?
Sijapata kazi, nikipata kazi nitakwambia.
Kwanza tunaona umetulia hapa. Kwanza hongera, lakini pia pole kwa kilichotokea, maana sasa hivi kulikuwa kuna tuzo za TCA, Tanzania Comedian Awards. Na wewe ni comedian ambaye umefanya vizuri kwa wakati wako na ulifanya vizuri sana. Moja kati ya wasanii wakubwa ambao nilianza kuwafuatilia tangu nikiwa mdogo, lakini hatujaona tuzo ambayo umepata. Hii imekaaje kitaalamu?
Kwanza tuzo ile iko moja.
Iko moja?
Kwa hiyo anatakiwa apate mmoja. Hata ningepata mimi wengine wangelalamika, lakini mimi silalamiki kwa sababu gani silalamiki? Silalamiki kwa sababu najua sikupata, kwa sababu anatakiwa tuzo apate mtu mmoja, sio tunapata wote. Wewe unasema mimi unanipa pole, usinipe pole kwa sababu ile ni kawaida.
Okay.
Sawa?
Ile ni kawaida.
Mshindi anakuwa mmoja au ushindi wote, ila kwanza. La pili ni kwamba hata ashinde nani watu hawaachi kulalamika.
Hawachi kulalamika.
Yaani watu kawaida tu watalalamika. Kila mtu atakuwa atasema neno kwa vigezo vyake.
Okay.
Lakini lingine naona mbona sasa unavuruga mazungumzo? Unaambia mimi nafuga nyoka hapa usiku, nyoka wanatoka na ngana tatu. Mbona kama unaanza ukorofi?
Kwa sababu wananchi wamelalamika mtaa huu, wanasema kwamba kuna vitu ambavyo waga vinatokea tokea, na wewe ukionekana kabisa muonekano wako unaonekana kabisa wewe mchawi. Na umeona mtazamaji, hata hivyo vioo huko, vioo vile vimefunga, ameweza kufungia manyoka yale makubwa yana kichwa kama kichwa cha mtu namna hii. Ndo huyu mzee bwana, tumekuja hapa na amesema kwamba haogopi serikali na hayo manyoka, hata akija polisi anayafungulia anaweza kuwang'ata hata wenyewe polisi. Na mzee kwanza, anyway, nilivuta ugolo. Tumeona sasa hivi kidogo kwenye tasnia ya uigizaji kama umepoa kidogo, shida ni nini mzee wangu?
Sijapoa. Mimi naendelea na Hayo macho yako sasa.
Hatuoni kazi. Hatuoni kazi.
Hayo macho yako sio yako.
Na tumeona kwenye tamthilia nyingi nyingi ulikuwepo, kama sio DSTV sijui Azam, sinema zetu kule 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 ikoje koje, au umesimama kidogo sasa hivi?
Sijasimama, nipo.
Na zinaendelea kazi?
Ndio maana nikasema hayo macho yako.
Na kuna interview moja nilishawahi kuona ulifanya na mwandishi mmoja wa habari, nilicheka kweli kweli. Alikuuliza una watoto wangapi? Alikuuliza umezaa watoto wangapi? Hivi wakati unamjibu kuna jambo lilikuwa limekuvuruga au
Wala mimi sizai, anazaa mwanamke. Sasa huwezi kuniambia habari ya kuzaa. Kuna hodi ya wazazi Muhimbili kule wale waliwahi kuona wanaume wanakwenda kule.
Mimi nikajua alikukuta hukua sawa, ndio maana
Kawaida kabisa. Kawaida ukiniuliza lile papa, hata ukiniamsha usingizini nitajibu vile vile.
Hujazaa wewe, amezaa mke wako. Na labda wewe na mke wako mmefanikiwa kupata watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Tunao wengi. Tunao watoto wengi.
Kama wangapi hivi?
Unajua kuna kwenye maisha kuna vitu vingine ambavyo watu hawaruhusiwi kuvijua. Kuna vitu vinatakiwa viwe siri kati ya kwako wewe na wanaohusika navyo.
Yes.
Sio kila kitu unakiweka kwenye mtandao, haiwi hivyo.
Aha. Lakini pia tumeona kupewa tuzo wewe na comedian wengine wa kongwe kama vile akina Joti,
Yote hapana.
Joti kapata. Kuna Senga, kuna nani Mtanga pia hamja nani.
Hii unadhani inawatenga au kuna kitu ambacho kinafanya nyinyi muwe mbali na hizi tuzo?
Yaani nikwambie hivi, kwenye tuzo anatakiwa apate mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Hatuwezi kupata wote.
Okay.
Kwa hiyo waliopata ndio waliochaguliwa.
Na wewe unaamini kwamba nyinyi hamkustahili kupata tuzo?
Hatukustahili na ndio maana hatukupata, waliopata ndio waliostahili.
Kwa mujibu wa maelezo ya waliotoa inaonekana nyinyi hamkustahili, lakini kwa upande wenu nyinyi mnaona hamkustahili.
Sisi sio tulioandaa, walioandaa ndio wanajua vigezo na masharti. Kwa hiyo mtu anayejua vigezo na masharti ndiye anayetoa tuzo.
Lakini walisema kwamba ile tuzo ni ya comedian, hawakusema comedian wachanga au wa zamani.
Sasa na ndio maana yake ni kwamba lazima apate mmoja, sio wote.
Kwa hiyo maana yake mlihusishwa wote.
Tulihusishwa wote kwenye kupata, kapa mshindi katokea mmoja.
Na mshindi wa kwenye vipengele vya hawakuweka kategori ambayo wasanii wa comedy wa zamani ambao walishafanya vizuri, haikuwepo hiyo?
Sijui mimi na sikuiona.
Hakuiona. Na unadhani ingekuwepo ungestahili kukosa au ungepata?
Wapo watu wengi.
Wapo watu wengi.
Kuna Bakari Mbelemba, kuna Marehemu Pembe, kuna Marehemu Majuto, watu wote fani zinawakubali. Unaona kina Marehemu Black wa Chitosa, unaona bwana. Watu wengi, yani watu wengi sana wamehudumu katika hii tasnia. Kuna Marehemu Saidi Banda maarufu nani huyu Max.
Maxi.
Watu wengi, kwa hiyo sio lazima nipate mimi.
Aha. Na pia kwa nyinyi ambao mlifanya zamani, mlikuwa comedian wakubwa zamani, baada ya kuona hichi kilichotokea kwamba hamjapata tuzo, pamoja na heshima yote ambayo mmeitengeneza na barabara mlioichonga kuhakikisha hawa wengine wameweza kupata thamani, huenda kupitia nyinyi kujifunza kutoka kwenu, kwa sababu najua comedy kama comedy, mtu unajifunza kutoka kwa mwingine. Huenda waliopata walijifunza kutoka kwenu na walihamasika kutokana na juhudi ambazo mlizifanya nyinyi. Sasa nyinyi kama wakubwa ambao mlitengeneza njia, baada ya kukosa hizi tuzo ambazo zingewaheshimisha kwa kile ambacho mlikifanya, mmechukua hatua gani au mmefikiria vipi hili?
Hatuwezi kuchukua hatua yote. Nataka nikwambie kitu kimoja tu.
Yeah.
Hata mwalimu wa Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwalimu wake pia sio rais.
Yaani aliyemfundisha sio rahisi.
Sio rais, ni raia wa kawaida tu. Kwa hiyo kamfundisha. Kwa hiyo ukifundisha, yani furaha yako wewe na faraja yako wewe, fahari ndani ya moyo wako kwamba mwanafunzi wangu kafikia eneo lile basi.
Kwa hiyo kauli hiyo inatuaminisha kwamba ile kauli ya kusema ukisaidia usisubiri fadhila. Yaani yeah.
Alafu nikwambie jambo. Greda linaochonga barabara, barabara ikishamalizika greda lenyewe linabebwa na gari kwa sababu likipita litaharibu.
Hiyo ina maana gani? Maana unaweza ukawa umetuchanganya kidogo mzee.
Wakati wa kulima unalima na jembe, lakini wakati wa kuvuna unachukua kisu.
Kwamba kila kitu kina nafasi yake. Na wanasema kalai linaweza likatumika kujenga gorofa, linaanza mpaka linaisha, lakini baada ya hapo linalala jikoni.
Unalitupa kabisa, unaliacha nje na mtu hawezi kuiba.
Bana, ni funzo kubwa sana kutoka kwa mzee wangu huyu. Kama hujamuelewa unaweza kusema ni mtu mkorofi sana, lakini binafsi ni mtu mwenye upendo, mwenye ushirikiano, na nilikuwa na share naye mawazo mawili matatu kabla ya kuanza kipindi hiki. Anasema comedian tungeanzisha ushirikiano ambao likitokea jambo lolote tukitoa tamko basi linaweza kuwa na uzito. Labda watu ambao comedian labda wanatamani kujua zaidi kuhusiana na hili, wito wako ni upi kwa wasanii wenzetu hawa comedy kuhusiana na haya mambo?
Sio comedy, watu wote.
Watu wote.
Mimi nawaambia watu wote tuwe na nidhamu tu kazini.
Nidhamu kazini.
Nidhamu kitu kikubwa sana. Kuwahi kazini, kumsikiliza director, kuangalia nini kinachotakiwa. Yaani nidhamu ina kuwaheshimu wenzio na wewe mwenyewe kujiheshimu. Yaani nidhamu ina mawanda mapana sana. Nidhamu.
Nidhamu kwanza.
Tuwe na nidhamu.
Unaamini nidhamu inaweza ikakatisha ndoto za watu?
Kama una nidhamu watu wanakuacha. Kwa sababu utaambiwa uende saa 5 unakuja saa 9, alafu hutoi sababu wala huna nini, hujatoa taarifa. Bwana.
Unaanza kuona umekuwa mkubwa.
Director anakudirect wewe hutaki kumuelewa, watu wanakuacha kwa sababu umekosa nidhamu. Ukikosa nidhamu unakosa jambo kubwa sana.
Na wewe tangu uanze sanaa kuna watu ambao umeshawahi kuacha kuwasaidia kwa sababu hawana nidhamu kazini?
Mimi sijawahi, isipokuwa sijawahi kwa sababu sijawahi kuwa director.
Ila mtu akikosa nidhamu namwambia hapa umevunja nidhamu.
Kuna msanii ambaye yeye wa Bongo Flava wa muziki au comedy au msanii yoyote ameshawahi kupita mikononi mwako mpaka sasa hivi unajivunia kwamba mtu fulani amesimama kwa sababu yangu?
Wengi sana.
Wengi sana. Na kati yao wengi kuna wale ambao wanakumbuka namna gani ulivyowasaidia au wengi wameshasahau walikotoka?
Wengi sana sana wanakumbuka, na hata kwenye interview zao ukiangalia interview za wasanii wengi tu, wewe jaribu kupitia interview za wasanii wengi utasikia wasanii wengi wanasema sisi tulipita kwenye mikono ya Muhogo Mchungu.
Muhogo Mchungu. Na tunakufahamu kama Muhogo Mchungu, jina halisi ni nani?
Naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtiule Chata Maalimu Mdoka.
Chata Malima Mjoka?
Mdoka.
Mdoka. I say. Na tuliongea na Bimwenda siku fulani, nilijaribu kuzungumza naye kutokana na karakta anayoicheza yanayomhusisha yeye kama mchawi. Amesema inampa shida sana hata mtaani, na akaeleza kwamba alishawahi kupigwa. Je, kwa wewe ukiwa kama msanii wa zamani inakuwia vipi ugumu unakuwaje au unaishi vipi na watu wa mtaani ambao wanakuzunguka?
Mimi mtaani kwangu naishi na watu vizuri tu. Naishi na watu vizuri tu, hakuna shida yoyote.
Na sio mtu wa kujifungia ndani.
Hapana, mimi nakaa nje kabisa barazani.
Na nje ya sanaa unafanya shughuli gani?
Sina shughuli nyingine zaidi ya sanaa.
Zaidi ya sanaa?
Sina.
Na umejenga au
Mimi sio fundi, sasa siwezi kujenga.
yaani ambapo unaishi ni nyumba ya kwetu?
Nyumba. Naishi kwenye nyumba.
Na hiyo nyumba ni ya kwetu au tumepanga?
Naishi kwenye nyumba.
Tumepanga bado.
Naishi kwenye nyumba.
Kwa hiyo umepanga au umejenga haituhusu. Okay. Pamoja na mke wako na watoto. Watoto wote ambao uko nao unaishi nao?
Hapana, kuna wengine wametoka.
Na umesema hapa umekataa kutuambia watoto ulionao. Je, wengine wako shule au unaweza tukatamani kujua kwamba mtoto wa mwisho yupo ana umri gani labda?
Hakuna aliyekuwa shule.
Hakuna aliyoko shule. Na wote wameshamaliza, wamehitimu. Na wote hao kwa mama mmoja au tofauti tofauti?
Tofauti tofauti.
Kama mama wangapi?
Sio wengi sana, kama 12 hivi, 13.
Hatari sana. Kwa makadirio hapo kila mama tuseme ana watoto wawili wawili. Kwa tunakadiria kwa sababu tukijaribu kuangalia
Wewe ndio uliosema. Wewe ndio uliosema. Wewe ndiye uliyesema.
na manake wote hao katika 12 au 13 ambao wamefanikiwa kupata heshima ya kuolewa na Muhogo Mchungu ni wangapi?
Sijajua.
Bado hujajua.
Inaonekana umeshamaliza kunihoji, sasa unataka kuanza vurugu, si ndio?
Hamna. Mtazamaji, labda nikuibie siri, kale kakesi ambako kamenileta kwa huyu mzee sasa ndipo kanaenda kuanza. Kwa hiyo muda si mrefu kituo cha polisi wamesema wanamsubiri mtuhumiwa, na nikiwa kama ofisa Matombolonyo nimeweza kumnasa huyu mzee. Nimefika hapa na biashara anayoifanya sio nzuri. Huku juu ya dari huku amefungasha mizigo ya manyoka anayauza, na hayo manyoka yanaenda anang'ata watu, anatia madhara. Na hizi ndevu unazoziona, hizi ndevu ameweka humo, kwa anaposafiri nje ya nchi anafungashia vibangi humo, vibangi vimirungi mirungi anafungashia humo, alafu akipeleka nje ya nchi kule anaenda kuuza. Sasa mzee wangu, sasa hivi unahitajika kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo kuhusiana na tuhuma hizi.
Ondoka. Toka hapa.
Umeona amesema kwamba niondoke naye mzee, tunaondoka sasa. Kameramani, mchunga meza jeuli nani? Twende, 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 twende kameramani, changanya matako mavyaraka ya sigande, mpuzi mkubwa.